Habari za leo msikilizaji, naitwa Nassor Mansur Nassor, ni mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Tupo kwenye mwendelezo wetu wa masomo ya usalama barabarani na leo tutaangalia athari za uchovu kwa dereva. Kwanza tunatakiwa tujue uchovu ni nini. Uchovu ni ile hali ya kuchoka. Uchovu upo wa namna nyingi. Kuna uchovu wa kuchoka tu kimwili kwa kufanya kazi kubwa na baadaye ukaja kuwa umechoka. Lakini kuna uchovu tu ule wa kwamba umekula umeshiba, sasa baada ya kushiba tayari umekuwa umeanza kusinzia, ule nao unakuwa ni uchovu wa shibe. Lakini uchovu, ndugu zangu, ni chanzo kikubwa cha ajali za barabarani. Na uchovu huu kama nilivyosema unaweza kusababishwa na vitu vingi, ikiwemo kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika, kufanya kwa muda mrefu shughuli inayotumia akili sana, lakini pia kutokupumzika vya kutosha, kuwa na msongo wa mawazo au mchanganyiko wa vyote kwa pamoja, hivyo ambavyo nimevitaja hapo juu. Lakini kwa ujumla wake uchovu huweza kusababisha lolote kati ya madhara ambayo nitakwenda kuyataja. Moja, kutoona vizuri. Lakini mbili, huathiri uwezo wa kufanya maamuzi unapokuwa barabarani. Lakini tatu, kuna usingizi ule wa hadi sekunde 60 ambapo ubongo unasinzia bila mhusika kutambua haraka. Lakini nne, kufanya vitendo fulani, mfano kubadili gia, kupunguza mwendo, lakini pia kukanyaga breki kwa mazoea tu bila ile kujitambua kama hichi unachokifanya kipo sahihi ama sio sahihi. Lakini tano, huathiri uwezo wa kupangilia mambo yako. Sita, unaendesha umakini, tunaita concentration, ikiwemo mtu kuchukuliwa na mawazo. Lakini saba, kuondosha hali ya kukaa kwa tahadhari. Nane, kupunguza au kuondosha uwezo wa kukumbuka vitu vilivyokwisha fanyika ama ulivyokwisha vifanya, kuviona ama kuvisikia huko ulikotoka ama wakati unaendesha hiyo gari. Lakini pia husababisha mtu afanye makosa madogo madogo ya mara kwa mara. Kama ni barabarani anakuwa almanusura, mara umekosea kugongwa, umehama upande mmoja umekwenda upande mwingine. Lakini pia kushindwa kuitikia kwa haraka vichecheo au mabadiliko ya ghafla ya mazingira au hali yenyewe ya barabara. Lakini pia kushindwa kuwa na maamuzi, ikiwemo kufanya maamuzi ambayo katika hali ya kawaida usingefanya. Vijana wanasema unajilipua tu, mfano una overtake pasipowezekana, lakini unapiga honi tu bila utaratibu. Lakini pia huathiri uwezo wa kuwasiliana, kushindwa kukabiliana na msongo wa mawazo. Lakini pia husababisha kuwa na hali ya hasira hasira au jazba, au kunyong'onyea sana. Hapa unaweza kujikuta unagombana na watu sana. Askari anaweza kukuuliza swali dogo tu huko barabarani, labda dereva umetokea wapi? Jibu sasa utakalompa hapo yeye mwenyewe atasogea kando. Lakini uchovu, ndugu zangu, husababisha dereva kuanza kuona vitu ambavyo katika hali ya kawaida usingeviona. Kwa mfano, dereva ataanza kuhisi anaona vibwengo au mbwa barabarani. Tayari unasema nimeona mtu anakatisha bana, lakini huo wote ni uchovu. Lakini pia husababisha dereva kuanza kujisahau mambo fulani fulani kwa kufanya jambo moja kwa muda mrefu, na hii hupelekea dereva kujikuta yupo katika mazingira tofauti kabisa na mazingira halisia. Dereva anaweza kujikuta kama amelala kitandani, kumbe bado anaendesha gari. Lakini hayo yote ndugu zangu, dawa yake ni kupumzika. Hakuna njia ya mkato. Utapokuwa umeona umechoka au unajisikia uchovu, ewe dereva, paki pembeni gari yako, pumzika. Baada ya hapo utaendelea na safari yako. Na leo nilitaka nilizungumzie hili la uchovu kwa madereva wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena wakati mwingine.